Tuangalie swali la kwanza. Swali la kwanza unaambiwa andika sauti zenye sifa zifuatazo. Sifa ya kwanza, kiyeyusho cha kakagumu. Hiyo sauti ni gani? Tuandikie kwa comment. Hiyo sauti ambayo ni kiyeyusho cha kakagumu ni sauti ambayo ni ya. Swali la pili unaambiwa nazali ya kakaa laini. Nazali ya kakaa laini. Nazali ya kakaa laini ni n, kama unavyoona pale. Swali la tatu, irabu ya mbele kati tandazwa. Irabu ya mbele kati tandazwa, hiyo ni gani? Hiyo ni irabu e kama unavyoona pale. Swali la nne, irabu ya nyuma juu viringwa. Irabu ya nyuma juu viringwa, hiyo ni gani? Hiyo ni u. Hiyo ni u. Twende katika swali la ba. Unaambiwa andika maneno yenye miundo ifuatayo ya silabi. Iwe na konsonanti, konsonanti, irabu, irabu. Alafu ya pili iwe na konsonanti na irabu. Tuandikia maneno katika comment, na sisi tumekuandikia hapa maneno yenye kama tunavyosema, tumesema hapa konsonanti tatu na irabu mbili zikiwa zimefuatana. Konsonanti tatu kama hili neno unaona mbeu, umeona konsonanti konsonanti, irabu irabu. Alafu ya pili, neno ambalo unaweza kuwa na konsonanti mbili na irabu mbili, ndivyo tumeona hapa, konsonanti mbili na irabu mbili. Umeona hayo maneno hapa. Kuna ndoa, kuna ngeu, kuna mbeu. Neno lenye konsonanti na irabu ni kama wa, ya na na. Swali linalofuata unaambiwa ainisha vielezi katika sentensi ifuatayo. Ainisha vielezi. Ainisha vielezi katika sentensi ifuatayo. Maria atembeaye kitausi alienda Nakuru usiku. Maria atembeaye kitausi alienda Nakuru usiku. Tuandikie vielezi katika comment. Vielezi ni maneno gani hapa? Kitausi ni kielezi cha namna, mfanano. Nakuru ni kielezi cha mahali. Usiku ni vielezi vya wakati. Lazima mwanafunzi andike vile ili aweze kupata hizo alama tatu kama unavyoona. Unaambiwa andika sentensi hii kwa umoja. Andika sentensi hii kwa umoja. Teo zile ziliwapendeza wale, teo zile ziliwapendeza wale wakazinunua. Itakuwa vipi katika umoja? Tunataka utuandikie hapo. Itakuwa teo, uteo ule katika umoja, uteo ule uliwapendeza, ulimpendeza yule akaununua. Kwa sababu katika wingi ni teo zile ziliwapendeza wale wakanunua. Kwa umoja, uteo ule uliwapendeza, ulimpendeza yule akaununua. Twende katika swali linalofuata. Swali la E, unaambiwa tunga sentensi ukitumia viwakilishi vinavyotoa maana zifuatazo. Unatoa maana ya baadhi ya, na pili nafasi katika orodha. Nafasi katika orodha. Kwa hivyo baadhi ya itakuwa kiwakilishi kinaonyesha baadhi ya, ni kama kwa mfano wengine walitoroka jana. Pili unaambiwa utunge sentensi inaonyesha kiwakilishi cha nafasi katika orodha. Wa pili asamehewe. Asemehewa.
Wa pili asamehewa. Tuangalie swali la F. Swali la F unaambiwa nomino zifuatazo ziko katika ngeli gani? Nomino zifuatazo ziko katika ngeli gani? Ndizi uko katika ngeli gani? Wema uko katika ngeli gani? Ndizi iko katika ngeli ya hizi, wema uko katika ngeli ya u, u. Ja ama ji. Unaambiwa swali lenyewe unaambiwa ainisha mofimu katika neno lifuatalo. Na hili swali huwa wanalirudia sana. Ni vigumu sana upate mtihani umefika ama umeletewa mtihani bila kuainisha mofimu. Ainisha neno hili mofimu yake upate alama tatu. Zile ni kama alama za bure. Kwa hivyo ainisha kama ifuatavyo. Ya itawakilisha ngeli ya li ya ama wingi. Li wakati uliopita, kwa sababu neno ni yaliyoiva. Yo ni kirejeshi o, if ni mzizi, i ni kauli ya kutendea, a ni kiishio. Twende katika hilo swali linalofuata. Unaambiwa tumia neno mpaka kama nomino na kama kielezi katika sentensi. Tumia neno mpaka kama nomino na kama kielezi katika sentensi. Utaandika vipi? Itakuwa vipi kama nomino mpaka? Ikiwa kama nomino itakuwa mpaka wa Kenya na Tanzania umeanzia hapa. Ikiwa kielezi, tulimsindikiza hadi mpakani. Unaona vile hilo neno limetungwa ama ile neno limetumika kama kielezi na nomino. Tuangalie swali linalofuata. Unaambiwa tunga sentensi katika wakati uliopita hali ya masharti. Tunga sentensi katika wakati uliopita hali ya masharti. Hiyo itatungwa vipi? Nataka tuone hapa. Mama anaenda akisimama. Mama anaenda akisimama. Tunga sentensi katika wakati uliopo hali ya masharti. Mama anaenda akisimama. Tuangalie hilo swali lingine. Unaambiwa geuza maneno yaliyopigiwa mstari kuwa vielezi katika sentensi. Juma ametia bidii katika uvuvi. Uyageuze yale maneno kuwa vitenzi. Bidii iwe kitenzi, uvuvi uwe kitenzi, itakuwa vipi? Juma ametia bidii katika uvuvi, itakuwa Juma amejibidisha. Kwa hivyo neno bidii utapata amejibidisha. Uvuvi utapata neno katika kuvua ama katika kuvua samaki. Atwende katika hilo swali linalofuata. Unaambiwa changanua sentensi ifuatayo kwa njia ya matawi. Hili pia ni swali ambalo wanalirudia sana. Ni ngumu sana upate mtihani ule wa karatasi ya pili KCSE bila kuchanganua sentensi. Kwa hivyo kama wewe haujajua maneno ama haujajua ama unaufahamu kuhusiana na kuchanganua sentensi, tafadhali rejelea ile kazi kidato cha tatu, kile kitabu cha Kiswahili Kitukuzwe na Chemichemi. Vitabu hivyo vimeangazia sana kazi hii ya kuchanganua sentensi. Unaambiwa jua lile ni muhimu kwetu ila ni la balaa kwao. Jua lile ni muhimu kwetu ila ni la balaa kwao. Ile sentensi tutaichanganua vipi? Tutatumia nini ama tutaanza vipi? Kama unavyoona pale, tutaichanganua kwa kusema pale juu kabisa tuna sentensi. Ile sentensi utaona ni sentensi mbili. Utaona kuna sentensi ya kwanza, kuna kiunganishi na sentensi ya pili.
Katika sentensi ya kwanza tulisema kwanza malizana na sentensi ya kwanza. Tulisema kila sentensi lazima iwe na kundi nomino na iwe na kundi tenzi kama unavyoona pale. Katika ile kundi nomino kuna nomino jua, kuna kivumishi lile na ni. Ni ni kitenzi kisaidizi. Ni ni kitenzi kisaidizi pale. Alafu kutoka pale umemaliza kuangalia kundi nomino. Kundi nomino tumesema ina nomino ambayo ni jua, ina kivumishi ambacho ni lile. Katika kundi tenzi kuna kitenzi kisaidizi ni nafaa kuwa pale, alafu kuna nomino. Nomino yetu hapa ni muhimu, alafu kuna kivumishi kingine kwetu, alafu kuna kiunganishi. Kiunganishi ni ila. Tumemaliza kuangalia sentensi ya kwanza na pia tumeweka kiunganishi ambacho ni ila. Tuangalie sentensi ya pili ambayo kama kawaida lazima tuangazie kundi nomino na tuangalie kundi tenzi. Kundi tenzi utapata hamna nomino pale, kwa hivyo utachanganua kama vile umeona pale. Katika kundi tenzi kuna ni ambayo ni kitenzi kisaidizi, kuna nomino ambayo ni balaa na kuna kivumishi kwao. Tumemaliza hilo swali, twende katika swali linalofuata. Unaambiwa tunga sentensi mbili kuonyesha matumizi mawili ya alama za mtajo. Alama za mtajo. Kazi ya kuakifisha kazi, lazima pia utapata maswali pale umeletewa katika mtihani. Kwa hivyo alama za mtajo hutumika kuonyesha maneno halisi ya mzungumzaji, usemi halisi. Kama kwa mfano, fungua mlango haraka, umeona ameweka alama za mtajo pale, mama aliniambia. Matumizi ya pili ni kuonyesha lugha geni, kama vile tulisafiri kwa tuktuk hadi nyumbani. Tuktuk ni neno geni, alafu kuna cha kuonyesha nini, anwani ya makala fulani, kama vile riwaya ya, unaweka alama za mtajo, msitu wa vipepeo ina shutumu ufisadi. Atuangalie swali linalofuata. Swali linalofuata unaambiwa tunga, unaambiwa tambua viambishi katika neno lifuatalo. Viambishi, kuna viambishi awali na kuna viambishi tamati. Pale unaona imeonyesha ime ni viambishi awali, n ni mzizi, nyesha ni viambishi tamati. Twende katika swali linalofuata. Unaambiwa tunga sentensi ukitumia kihusishi cha ulinganisho na kihusishi cha mtenda. Ulinganisho na mtenda. Tuangalie hilo jibu. Unaambiwa tunga sentensi ukitumia kihusishi cha ulinganisho. Rehema ni mrefu kuliko Asha. Umelinganisha hao wawili, Rehema na Asha. Mtenda, mtoto alinunuliwa kitabu na baba. Ile inaonyesha yule ambaye ametenda kile kitendo cha kununua nini, kitabu. Atuangalie swali linalofuata. Unaambiwa andika sentensi ifuatayo katika hali ya undogo. Andika sentensi ifuatayo katika hali ya undogo. Matunda ambayo yameiva yamebebwa kwenye gari hili. Matunda ambayo yameiva yamebebwa kwenye gari hili. Kwa hivyo katika kuandika katika undogo itakuwa vitunda ama vijitunda ambavyo vimeiva vimebebwa kwenye kijigari ama kigari kile. Tuangalie hilo swali linalofuata.
Swali la pa, tumia kivumishi cha msisitizo badala ya neno lililopigiwa mstari. Uzi upya utatumika leo. Uzi mpya utatumika leo. Itakuwa vipi? Uzi huu utatumika leo. Tuangalie hilo swali lingine. Unaambiwa ainisha virai vilivyopigiwa mstari katika sentensi ifuatayo. Virai kama hivi, unaambiwa ng'ombe wote imepigiwa mstari watapelekwa msitu wa Mau kesho saa 1 asubuhi. Kwa hivyo ng'ombe wote weusi, hiyo unaona imepigiwa mstari, kesho saa 1 asubuhi. Unaambiwa ni virai vya aina gani vile. Tuangalie jibu. Ng'ombe wote weusi ni kirai nomino, watapelekwa msitu wa Mau ni kirai tenzi, alafu kesho saa 1 asubuhi ni kirai elezi, kirai elezi. Tuangalie hilo swali lingine. Naambiwa tunga sentensi mbili kuonyesha matumizi mawili ya kiambishi kuu. Ni vipi kiambishi kuu hutumika? Unaambiwa utunge sentensi. Unaona hapa kuu ya unominishaji. Kulia kwake kuna udhi. Kuu ya ngeli ya mahali, huku kuna maji mengi. Kuu ya ukanusho wakati uliopita, hakulima shamba lote. Twende katika hilo swali lingine. Unaambiwa andika kinyume cha sentensi ifuatayo. Mwashi aliyenjenga darasa lile amefunga mlango. Mwashi aliyejenga darasa lile amefunga mlango. Itakuwa vipi ile sentensi katika kinyume? Mwashi aliyebomoa darasa lile amefungua milango. Kwa hivyo tulisema katika kinyume ni vitenzi peke yake hufanya nini? Ni vitenzi peke yake hubadilika. Usije ukaambiwa baba na wewe ukasema kinyume ni mama. Ni nini hubadilika? Ni vitenzi peke yake katika kinyume. Tuangalie sentensi ya mwisho. Unaambiwa tunga sentensi moja kutofautisha maana ya chombo na shombo. Chombo na shombo. Hapa mtahini anataka kujua iwapo unajua msamiati ambao amekuletea hapa. Shombo ni nini? Ni harufu ya samaki. Chombo ni nini? Pambo la dhahabu la mwanamke. Chombo ni samani. Chombo ni kifaa cha kusafiria baharini. Chombo ni kifaa cha jikoni cha kupikia. Chombo ni kifaa cha kufanyia kazi. Kwa hivyo unaambiwa utunge sentensi moja. Utapata wanafunzi wanafeli kwa sababu ya kutunga sentensi mbili. Yaani anatunga sentensi kwa kutumia shombo na anatumia chombo. Unatunga sentensi mbili na hujaambiwa hivyo. Fuata maagizo. Unaambiwa tunga sentensi moja kutofautisha maana ya chombo na shombo. Kwa hivyo sentensi yetu itakuwa chombo kilichotumiwa kupikia samaki kinanuka shombo. Ametunga sentensi moja. Aturudi katika kuangalia isimu jamii alama 10. Unaambiwa soma makala yafuatayo kisha mjibu maswali. Unaambiwa somo la kwanza latoka kitabu cha Obadiah ama Obadia wa kwanza mstari wa 5. Pumzi ya Mungu inasema. Pumzi ya Mungu inasema. Unaambiwa tambua sajili ya makala haya upate alama 2. Alafu unaambiwa fafanua sifa 4 za sajili hii. Kwa hivyo ile ni sajili ya mabadini.
maabadini ama kanisani ama msikitini, unapata alama 2. Unaambiwa fafanua sifa nyingine 8 za sajili hii ambazo zinajitokeza katika makala haya. Na ni sifa gani ile lugha ya kanisani huwa nazo, sifa gani? Kumbuka tulisema hizi alama za isimu jamii ni za bure. Kila mtu anafaa kupata kila kitu kwa sababu hizi sifa hufanana. Kama kwa mfano kuna matumizi ya lugha ya kale. Kwa mfano Abrahamu, katika ile sajili ya kanisani utapata kuna matumizi ya lugha ya kale, akamjua Sara wakapata mwana. Sifa ya pili, sentensi huwa ndefu ili kueleza kwa kina. Hiyo ni sifa ya pili. Sifa ya tatu, kuna uradidi wa maneno kurudia. Kwa mfano, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Kuna sifa ya nne, kuna matumizi ya miondoko na ishara, miondoko na ishara. Kwa mfano kuna kusimama, kusifu na kuruka. Haya ni baadhi ya mambo utapata katika ile sajili. Utapata pia kuna kuchanganya nyakati, kwa mfano wakati wa kuendelea na uliopita, mfano naye akawaondoa alipokaa waende. Sifa inayofuata, kuna matumizi ya maneno yenye asili ya kigeni, kwa mfano shukran, shukran, shukran inafaa kuandikwa hivyo katika lugha ya Kiswahili. Kuna sifa inayofuata, kuna matumizi ya tamathali za usemi, pale utazipata. Pia kuna matumizi ya vitisho, kwa mfano usipookoka utaenda jahanamu. Ile ni sifa ya kanisani. Kuna kuchanganya ndimi, kwa mfano semeni amen. Utapata mambo kama yale. Kuna matumizi ya lugha ya heshima ama adabu, kwa mfano tafadhali simameni. Kuna msamiati teule, hii sifa hurejelea sajili zote. Kuna msamiati maalum, alafu unataja mfano kulingana na ile sajili umepewa, kwa mfano Mungu. Kuna kurejelea vifungu vya Biblia, kwa mfano kitabu cha Obadia 1:5. Msikilizaji, tunakushukuru sana.